Huu msitu niliyoko jirani naye na mpaka wangu niko na mpaka huo huo msitu. Mimi nimekuja hapa kama kununua tu na kukaa ili shamba, nikaonyeshwa mwisho wa msitu, lakini kuanzia hao mababu nilionkawakuta sasa hao wote ndio wameshaondoka, na baadhi wengine waliokosea masharti ya msitu nimewashuhudia kama ni watu watatu ambaye wamekufa kwa msitu huu. Mpaka sasa hivi umetulia, lakini siku za mwanzo huwezi kupita siku mbili bila kukutana na nyoka. Anakatisha barabara na kwenda kula kule na kurudi. Usipokutana naye wakati anakwenda, hata wakati wa kurudi utakutana naye. Hapa kuna nyoka wa aina mbalimbali wenye rangi nyeusi, lakini huchukua kama kijani kibichi kwa ndani. Rangi nyeusi lakini inakimbilia kwenye rangi kibichi, ambapo nyoka hao ni wabaya sana, alafu ni warefu wakubwa. Anaweza kutoka hapa mpaka kwenye mwembe pale. Na katika kumuma mwanadamu hamumi nani umu miguuni chini, kuanzia na kiuno kuendelea juu, maka wanasimama saizi na wewe mwanadamu. Kwa kilugha cha kwetu sisi, nyoka kama huyo wamakuwa tunamwita natapwe. Siku nyingine utakutana nyoka mwingine yuko kama nani, ana rangi kama ya kifutu na mfupi vile vile, lakini mdomo huu umechongoka uko nsomati tu. Hao ndio kuzidi wakali sana, wanaruka wakakurukia. Sasa kiongezeka hapa mazingaombwe ya msitu huu unafahamika wazi kusema hakuna mwenye kuweza kulima pale, kuanzia wahenga hao mpaka niwakuta kina Nzeki Kalaindi msitu ya kwanza kunikemea msitu huu hapa. Kwa siku za nyuma nilikuwa nahakikisha wazi asubuhi asubuhi mapema kitoko utakuta pale msitu wote umejaa ukungu tu, moshi. Sehemu nyingine hii hamna. Kwa hiyo huu msitu ni msitu wa ajabu, na kuna shimo hapo la nungunungu utaweza kuliona sasa hivi. Tembea hapa mpaka barabarani kule useme ngoja kwanza nirudie tena, hulioni tena hilo. Kwa hiyo shimo hilo huwa wanalala wengi kati ya huyo nungunungu na majoka mbalimbali. Huu msitu kwa kweli una mazingaombwe, bila kuficha, bila kufanya nini. Wanadamu wabishi kweli, wanadamu wanapenda kweli, lakini pale hakuna anayesubutu. Nikisumulia habari ya huu msitu. Lakini ukikaa kwa amani bila kufanya mambo yoyote yaliyo tofauti na nchi, hapa wewe utajiziuka, hao nyoka huwaoni na vidudu vingine huvioni. Hapo wanakuja kambi lingine, wakitoka huko simba wanalala hapo. Asubuhi wanaamka wanaenda wanakoelekea. Chui wanatoka huko wanakuja kulala hapo, wanakaa wiki, lakini hakuna kuzuru mtu. Ukisikia huyu amezuru mtu, chui au simba, huyo aliyokamatwa huyo ana matatizo fulani.
Huu msitu una historia ndefu sana, lakini mimi kutokana na umri wangu wa kuufahamu msitu huu siwezi nikaufahamu sawasawa, ila cha msingi kwamba nilikuwa narudi mjini, nilivyopita maeneo haya ya msitu haya nikasimama, nikajisi haja nichefuke niende nikajisaidie. Nimeingia hapo msituni nikamkuta nyoka, ni mkubwa sana, ni mweusi. Nilivyokuwa nimemshitukia naye karibu, lakini hakuweza kunifanya kitu chochote kile. Yeye akawa amebaki tu akamtazama.
Mimi kaa nimetoka pale nimerudi paka njiani, fika pale kumkuta abiria wangu, nikaambia kuna nyoka pale mkubwa, kama una imani twende kamuone, yupo tu. Mimi sina imani hiyo. Sawa, tukamchukua abiria nikaondoka naye. Naye hapo hapo kwa bondeni yake nilipewa kibarua cha kusenga msitu. Nimesenga, kuna sehemu palikuwa pamechafuka sana. Kwa hiyo pale nilipokuwa nimekwenda nikamkuta nyoka, naye mkubwa, ni mweusi. Hakuwezi kunifanya kitu chochote kile. Mimi kaa nimerudi kwenda kuelekeza wenzangu kwenda kumwangalia nyoka yule, tumemuona tukamshuhudia. Tumerudi kulala asubuhi, nikaenda sijamkuta yule nyoka. Nikaendelea kufanya kazi, nilipomaliza mimi nikarudi. Huu msitu ni mkubwa lakini sio kivile. Asilimia huu msitu manake ni ukubwa upo maeneo haya tu hapa. Huku bondeni kwetu ni mafundo. Hapa papitiki kupita hapo kwenda kutokea upande wa pili haiwezekani kwa sababu pana shimo kubwa. Inawezekana hapo ndo ndipo anapokuwa anaishi, sababu ile bonde maeneo haya yote maana ana shimo kubwa. Bondeni kule ndio kuliko kaa sawa. Kwa hiyo maeneo haya hapa na hata mazingira ya moto yanatembea, lakini hapo katikati moto hauwezi kufika. Na uwezekano wa kuingia mtu hapo kwenye shimo hapo inakuwa vigumu sana.